Penzi wendo wangu wajua, na umewazidi wengi tabia, kwa maji ya baridi nikikukunywa kiu sina, mwingine wa nini baby, jeuri mi sina, njiwa peleka salamu. Oh, well, sijaanza muda mrefu actually, nafikiri ni kama mwaka wa tatu sasa hivi. Nimeanza 2020 and nafikiri nimekuwa mwanamuziki kwa sababu nimegundua nina kipaji. Oh, sidhani kama mtu unaweza ukajijua kwanza mpaka labda watu wakwambie mara nyingi na kuaga hivyo. Watu wengi wanakuwa wanauliza hilo swali sana sana, kila ninapokuwa nafanya interviews linajirudia mara nyingi. Sijajua shida ni nini, pengine.
Yes, sir. Are you good, everybody? This is JR TV. Today we got best exclusive interview with beautiful ladies, beautiful upcoming artist anaitwa Lifah. White Mangala, mtoto fulani hivi mzuri kabisa, ukimwona mwenyewe unajua kazi ipo mzee wangu. Niambie Lifah, mambo?
Poa.
Fresh kabisa.
Yeah, niko good.
Penzi moto, penzi moto, penzi moto, penzi moto.
Penzi, penzi fire.
Lifah, wewe ni msanii ambaye sasa hivi ndo upo unakuja kwa kasi sana. Nataka nijue kutoka kwako kwanza, wewe umeanza mziki lini na kwa nini umeamua kuchagua kufanya mziki?
Oh, well, sijaanza muda mrefu actually. Nafikiri ni kama mwaka wa tatu sasa hivi. Nimeanza 2020 and nafikiri nimekuwa mwanamuziki kwa sababu nimegundua nina kipaji. Yeah, so nikaona kisipotee tu hivi hivi, I can do something. Ndio maana nikaona tu bora tu iwe hivyo.
Nani ambaye alikuambia sasa wewe unaweza kuimba au wewe mwenyewe ndo ulijua tu mwenyewe kama wewe?
Oh, sidhani kama mtu unaweza ukajijua kwanza mpaka labda watu wakwambie mara nyingi na kuaga hivyo. So kwangu pia imekuwa same. Watu ndo walinifanya nigundue nina kitu, kwa sababu laiti kama ningegundua mwenyewe nafikiri sasa hivi ningekuwa nimefika mbali zaidi. So kiligundulika na watu wakanishauri, yeah, nikaona inawezekana, I can do it, so nikaamua.
Na ikawa.
Yeah.
Okay, sasa Lifah, wewe upo under management au una usimamizi gani?
Well, sina management sasa hivi, niko peke yangu as Lifah. Yeah.
Kwa kila kitu unajitegemea wewe mwenyewe.
Yeah.
Unafanya kazi na maproducer wa hapa hapa Arusha tu peke yake, hujafanya kazi na producer outside of Arusha?
Nimefanya lakini bado sijatoa hiyo ngoma, lakini nimeshafanya pia.
Umefanya wapi?
Dizim.
Dizim studio ni nyingi, Dizim zipo nyingi sana.
Well, nikitoa hiyo ngoma mtajua.
Kwa tuwait na tutaona kwa hamu.
Yeah. Yeah, msubirie.
Wewe ni msanii wa kike kwenye game ya industry ya entertainment, wanawake huwa wana changamoto moja kubwa sana, rushwa ya ngono. Kwa upande wako wewe hapo vipi? Hujawahi kukutana na hizo changamoto? You are upcoming artist, unajua yani ukienda studio una zile kulialia, kunyenyekea sana. Wewe hujawahi kukutana na hiyo changamoto?
Unfortunately no, sijawahi. Yani haijawahi kutokea kwa sababu mimi nafikiri labda ni uwezo nafikiri.
Uwezo wako
Yeah, alafu pia nimekuwa tofauti pia kwa Arusha, so watu wengi wanakuwa excited kutaka kufanya kazi na mimi, wanakuwa excited kutaka kuona labda naenda mahali na nini. Kwa hiyo imekuwa tofauti, badala ya kwamba mimi ndo nitafutane huko nianze kuteseka na hizo changamoto, wao sasa ndo wamekuwa wakitafuta chance ya hivi Lifah, situfanye kazi, unajua.
ya kukupenya na kupita na
Yeah, vitu kama hivyo.
umefanya ngoma ya Penzi Moto, penzi limekuwa moto kweli. Mule ndani kwenye video nimemwona RJ the DJ Chibudenga awote umo ndani akawa video king.
RJ the DJ.
Mzee wangu, hebu fikiria mtu anayetoka WCB, maandishi matatu WCB kuwa king kwenye hiyo video. Hebu niambie kwanza, RJ ulikutana naye vipi? Ilikuwaje? Ulimpa shilingi ngapi? Just wanna know.
Watu wengi wanakuwa wanauliza hilo swali sana sana, kila ninapokuwa nafanya interviews linajirudia mara nyingi. Sijajua shida ni nini, pengine kwa sababu ya ukubwa wake ama nini, lakini well, nilikutana naye kwenye show, niliperform kwenye stage ya Zuchu mwaka jana Jack Garden, na alikuwepo, so ndio tulikutaniana huko. Na
Kwa kwenye show ya Zuchu jamaa akaona
yeah, kwa sababu niliperform pia na akaona kazi yangu, baadaye nilimcheck.
akasema ehe,
Yeah, akaniambia nilikusikia nyimbo yako ni nzuri sana, umefanya video nini? Yeah, kama vipi? Nikamwambia bwana support, tutokee, tunajitafuta.
kwa
Akaniambia poa, mimi nitatokea kwenye video kwa sababu nimeelewa kwanza ngoma yako kali, so tutafanya jambo.
video umefanya wapi?
Da.
Okay, sasa wewe ni msanii ambao upo hapa Chuga, hauoni kwamba kubaki hapa Chuga kwa level yako ya Mziki uliokuwepo nao, kipawa kilichokuwa ndani yako, huoni kama kubaki Chuga kutakufanya uchelewe kutoboa hii ozone? Una mipango gani? Utafanya mziki hapa hapa Chuga au ikifikia hatua sasa bless zipo mkononi, una move unaenda Disney?
Plans zipo za kumove kwa sababu tunaamini hii industry ipo huko. Yes, na ndio maana unaona watu wengi wanakuwa wanatokea mikoani wanakimbilia huko mahali productions zinakuwa ziko nyingi na nini na nini na nini.
Kuna wasanii wamebaki hapa hapa Arusha na wamechukua tunzo, akina Diparato, kina nani. Wewe ni kazi ndio inaweza kusababisha watu wakujue au pia mazingira yanaweza kusababisha wewe watu wakujue zaidi?
Nafikiri ni kazi kwa sababu hata mziki wangu ni tofauti. Ya mtu kama Diparato ukisema unamchukua unampeleka kule Bongo
Anaishi vipi?
anaishi vipi? Lakini kwa mziki ambao mimi naimba inakuwa ni vizuri nikitokea huko ya.
Sasa tuambie sasa una plan gani sasa hivi wewe, what your plan, umepanga nini sasa baada umeachia nyimbo juzi hapa juzi siku nne sikuache. Okay.
Sikuachi.
Nini siku nini?
Sikutaki.
Sikutaki. Okay, sikutaki.
Bwana wewe. Ehe.
Una mipango gani sasa, album, EP, what's your plan?
Album kwa sasa hivi ni uongo, hata pia EP bado, kwa sababu mimi ni mchanga kusema ukweli, bado najitafuta. So naona kwa sasa bora kutoa hizo single single, watu wanielewe kwanza. Nikishakaa vizuri kwenye kaupepo, yani tunavuma fulani hivi, tutaanza kufikiria stuff za EP na vitu vingine.
Okay, kwa hapa TZ wewe ni wasanii gani ni wa kike ambao kwako wewe wanakuinspire, wanakufundisha, wanakumotivate? Nataka nielewe wasanii gani ambao, kwa sababu huwezi ukawa hivi hivi tu, lazima kuna mizizi mo ndani. Wasanii gani wa kike ambao kwako wewe wanakuvutia zaidi?
Uzuri kwa sasa hivi wasanii wa kike wengi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo inakuwa like ukimwona mtoto wa kike mwenzio anakuwa anatoboa kwenye game kama hivyo, lazima ikuinspire. Kwa hiyo siwezi nika specify kwamba fulani ama fulani, lakini wote ambao wametoboa sasa hivi kwa ujumla wanani-inspire sana.
Lifa, uko taken, una mahusiano?
Hiyo ni personal.
Ni pesa ya jamani.
Yeah, ni personal, siwezi kusema kwa sababu kwanza hii industry yetu bado ina mambo mengi, ina mambo mengi, yes. Kwa hiyo unakuta sisi mara nyingi tuna prefer mambo yetu yawe personal, though kuna wengine wanapenda kujiachia huko, lakini it's better ikiwa personal, mahusiano private inakuwa nzuri.
Hauna mahusiano nataka kusema. Tunasikia hapa A-Town hapa kuna producer anaishi kwako nini, umefanya naye kazi nyingi sana. Pia nahisi watu wanajua, uje mapenzi hayafichiki, watu wanasema. Unamjua producer anaitwa Dr. Luck?
Yes, watu poa. Well, Dr. Lucky so kwamba namjua, namfahamu vizuri kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, yani naweza kusema kwanza nimeanza muziki nimefanya kazi na Dr. Lucky. Lakini sasa awe yasemwao jamani, nyie mtavunja ndoa za watu, shauri zenu.
Kumbe umeolewa dada wewe.
Not me. Dr. Lucky ni mtu ambaye ana maisha yake jamani, ana familia yake, yes. Kwa hiyo hizo vitu it's better zisikuwepo. Mimi na Dr. Lucky tunafanya kazi, no, hakuna kitu kingine.
Mimi nimefurahi sana kukutana na wewe, nimeenjoy sana. It was among of the best moment kabisa kuwa karibu na mrembo mzuri kama huu, nywele kama unaona. Kwanza nataka kujua kabila gani wewe?
Shombe shombe babe.
Shombe shombe, kabila gani?
Si unashasema shombe shombe.
Kwa mahali yako unavyoona ni kama shilingi ngapi wewe?
Siolewi.
Hauelewi?
Siolewi.
Hauelewi? Ah, real. Guys, mimi naitwa Mjuja Alemo, a man himself from the highest peak of Africa, Kilimanjaro. Hapo juu ndo tunapoishi sisi, and this is your number one online media, inaitwa JR TV. Tupatikane huko YouTube, search JR Online TV. Instagram, Twitter, Facebook, andika JR TV Tanzania. Do you feel me? Behind the camera I have Maji, anaitwa Ian Charles Chuma. Tukutane tena next time.